Lakini nimalize kwa kisa cha ule bwana mmoja aliyekuwa ametokwa na jeraha katika goti, amekaa nalo kwa takriban miaka 7, atumia dawa hii, akitumia dawa hii, akitumia dawa hii, lakini liko pale pale, halipoi. Akamfuata mmoja katika wanazuoni, katika watu wenye ilmu, taqwa, salah, akamweleza. Yule akamwambia, mimi naona labda ukienda ukitafuta ardhi sehemu kuna watu wana shida ya maji, ukawachimbulia kisima, maji yakawa wanayapata vizuri, naona yaweza ikawa sababu ya ili jeraha lako likapoa. Yule bwana akafanya hivyo, katafuta sehemu watu wana shida ya maji, akachimbua kisima, watu wakawapata maji vizuri. Anasema yule bwana, sikuchukua muda, hilo jeraha limeanza kufungika lenyewe. Baadhi wanasema kwamba huenda katika baadhi ya matatizo unaoyapitia dawa yake ni kwenda kuwasaidia watu katika haja zao. Kawasaidie mayatima, wasaidie mafukara, wasaidie wajane, wasaidie maskini, maadamu una uwezo wa hilo kwa kiasi chako. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, ule uwezo wako ulionao, na Mwenyezi Mungu atakuona katika matatizo yako.